Ni huzuni kubwa kwa Mkenya aliyeandikwa kazi kumhudumia Mkenya mahuduma kwa wote, anakuwa ndiye anawanyanyasa kila siku. Tusonge mbele. Ni afueni kwa wakulima wa miwa katika kiwanda cha Sony kaunti ya Migori baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa malimbikizi yao ya takriban milioni 865 yatalipwa mwisho wa mwaka huu. Ahadi ya Rais Ruto ikiwashusha pumzi wakulima hao ambao wamekuwa wakihangaika baada ya kupeleka miwa yao kwenye viwanda na kutolipwa na viwanda hivyo. Rais Ruto pia ametoa onyo kali kwa matapeli sekta ya sukari kuwa chuma chao kimotoni. Bramwel Bwire na taarifa hii.
Siku ya tatu ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza, leo ikiwa zamu ya wenyeji wa Migori. Na kama ilivyotarajiwa, ziara ya Rais Ruto hapa ikishamiri ahadi na mipango tele inayolenga kufufua sekta ya sukari, kati yake ikiwa ni kulipia malimbikizi ya milioni 865 wanaodai wakulima wa kiwanda cha Sony.
Wakulima wanadai shilingi milioni 865, 865 million pesa ya wakulima. Mimi nataka niwaambie wakulima, nitatafuta pesa ya ushuru ya Wakenya na nitakuja kuwalipa hiyo pesa, na nitalipa kabla ya Disemba. Munipatie mwezi moja na nusu, mwezi mbili.
Ruto angekariri msimamo wake wa kupambana na matapeli wanayoyumbisha sekta hiyo, leo akisema wajitayarishe kuonana naye macho kwa macho.
The people who have taken the sugar sector hostage, and we know them, the people who normally go to court to block any meaningful transformation of our sugarcane sector, we want to give them a warning from Migori that this time round tutaonana na nyinyi macho kwa macho.
Rais Ruto pia akitangaza kuwa hamna kiwanda cha miwa kitakachobinafsishwa na badala yake kukodishwa kwa wawekezaji wenye uwezo wa kuvifufua tena.
Ile kitu haiwezi kufanyika ni privatization. Mambo ya kuprivatize kampuni haiwezekani. Hii kampuni lazima ibaki ya wananchi wa hapa. Ardhi lazima ibaki ya wananchi wa hapa. Tunaelewana? Lakini operation ya hii kampuni hatuwezi kuendelea na wale hawalipi wakulima na hawalipi wafanyabiashara na hawalipi wafanyikazi. We are going to have a leasing program where we are going to have a company that is going to make sure they pay the workers, they pay the farmers, na vile vile lazima tuanze kupata pesa ya wananchi wa Migori kutoka hii kampuni.
Walioandamana na Rais Ruto akiwemo gavana wa Migori Ochilo Ayacko wakipongeza juhudi za Ruto kufufua viwanda vya sukari vya umma.
Do not allow importation of sugar in the hands of private profiteers. Establish a state corporation that will be able to import sugar and give it to distributors at the right price.
We are not going to wait for you to form the government, then we wait to join. We will form the next government with you, Your Excellency.
When the farmers here hawatakuwa wanasumbua waheshimiwa, hawatakuwa wanasumbua governor ku mambo ya school fees, lakini wakilima miwa iletwe hapa.
Hapo kesho rais anatarajiwa katika bandari ya Kisumu kabla ya kuelekea Siaya kwa miradi ya maendeleo. Bramwel Bwire, KTN News, Migori.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema